Hoja ya maadili imezungumzwa kwa mapana yake. Ni ukweli usiopingika kwamba hali si nzuri, maeneo mengi hali sio nzuri. Ukienda kata ya Sinza, mmomonyoko wa maadili ni mkubwa, biashara ya madada POA imeshamiri kwenye eneo lile. Ukienda kata ya Makuburi hali ni mbaya. Ukienda kata ya Manzese hali ni mbaya. Ukienda hapo kata ya Mbezi tuna changamoto hiyo, kata ya Saranga tuna changamoto hiyo. Niwashukuru waheshimiwa madiwani kwa kupaza sauti. Ni wakati sasa wa kamati ya usalama kwa kushirikiana na waheshimiwa madiwani, viongozi wetu wa dini na wanajamii kwa ujumla kugeukia vita hii ya mmomonyoko wa maadili kwa nguvu zetu zote, sote kwa pamoja. Tukiacha hali hii ikaendelea, tunajenga jamii ambayo ni mbaya sana.
Ili kusaidia jamii yetu ni kitu kimoja kidogo tu kinaumbwa na herufi zisizopungua 3 mpaka 4, tabia. Kwa na sisi kamati chini ya Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kipindi hiki tulijielekeza zaidi ni baraza hili ili Mheshimiwa Mstahiki Meya lilikuwa linapiga juu ya maadili katika shule zetu za sekondari. Kazi hiyo tumeifanya. Sasa na nilifikiri pamoja ya kwamba tumehitaji baa ya Lubumbashi, tulifikiri kwamba mjumbe pia angetupongeza, manake chini ya mwenyekiti tumekwenda kwenye sekondari zisizopungua zaidi ya 5 mpaka 6 kwenda kuzungumza tu na wanafunzi, na tuna katibu ambaye ni kijana, ukimwambia panga programu hii tunafanya, na mwenyekiti amekuwa akituongoza katika hilo. Kwa mimi niwaombe waheshimiwa wajumbe wenzangu wa baraza, swala la mapambano ya dhidi ya ukimwi si swala la kamati moja, ni swala la sisi wote tuliokuwa ndani ya huu ukumbi, ili kwende tukawashajiishe wanavyosema Wazanzibari, tukawape elimu waliokuwa wako nje. Kwa pamoja tuungane katika kupambana na vita hii. Tuukatae ukimwi. Ukimwi unazuilika, tubadili tabia. Kamati ya kudhibiti ukimwi ilifanya kikao tarehe 28 mwezi wa 4 2023 na maazimio yaliyotolewa kwenye kikao hicho pamoja na utekelezaji wake yanaonekana kwenye muhtasari wa kikao ulioambatanishwa kwenye kabrasha. Mheshimiwa Mstahiki Meya, aidha pia katika kipindi cha robo ya 4 Aprili to Juni 2022-2023, kamati ya kudhibiti ukimwi ilitembelea shule ya sekondari Manzese kwa lengo la kuangalia uhai wa klabu ya watoa elimu dhidi ya maambukizi ya ukimwi inayoundwa na wanafunzi. Mheshimiwa Mstahiki Meya, kamati ya kudhibiti ukimwi ilifanya kikao cha robo ya 4 tarehe 21 mwezi wa 7 2023 ambapo iliazimia na kushauri yafuatayo. Moja, wajumbe waliazimia afisa biashara, afisa utamaduni wa manispaa, afisa mtendaji na mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mbezi Luis kukutana na wamiliki wa nyumba za jirani na baa ya Lubumbashi kwa ajili ya kuwapa maelekezo ya kutowapangisha madada poa ambao wamezigeuza nyumba hizo kuwa madangulo kwa kufuata wateja wa baa ya Lubumbashi. Mbili, Mheshimiwa Mstahiki Meya, wajumbe walishauri afisa utamaduni wa manispaa kufuatilia utekelezaji wa wito wa kufika ofisi ya mkuu wa wilaya aliopewa mmiliki wa baa ya TikTok iliyoko kata ya Manzese ili kubaini iwapo imesitisha vitendo vya uvunjifu wa maadili vilivyokuwa vikitendeka katika baa hiyo.